Kwa hiyo moja kwa moja nasema kwamba Sabrina kuna mistake alifanya. Yule ni mwanamke, anatakiwa aangalie, na yule ni mtoto. Watoto wengi wao wanakufa kutokana na mambo ya miashi. Wabembe, nikisema miashi Wabembe wanaelewa. Kwa hiyo kwanza wanaweza kumletea mtoto matatizo, alafu cha pili anajiletea effect mwenyewe kwa watu ambao anaishi nao. Na pale kuna siasa ambayo inaendelea, kitu ambacho watu hawajui. Swala la Mr. Pimbi kuanza kujipendekeza kwa Bobo na kuanza sijui nitatoa gharama zote, sijui alitoa, sijui hakutoa, sielewi. Lakini na hakika alitoa. Kuna sasa pale ambapo Mr. Pimbi anaitumia kwa ajili ya kumrudisha nani? Yaani lengo lao kubwa pale Kirui ni kumrudisha nanili Bobo GM Kirui. Mimi namjua Bobo GM kabla ya Nyago Man ambaye ni Mr. Pimbi. Umeona? Sasa anapokuwa anaanza kuleta undugu ambao haupo au urafiki. Wenye urafiki poa tu hatujakataa. Lakini kwenye undugu ambao anautafuta ni uongo. Umeona? Bobo GM sio mshimu muma. Umeona? Yeye Mr. Pimbi ni mshimu muma. Bobo GM mimi nimeishi naye hata kabla sijawa bodyguard wa Follow na yeye hajawa hata msanii wa Mr. Pimbi.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa WATV, bwana Mesuma Kimwanya kwenye mic, behind camera nipo na mwanangu Mchina. Bwana, leo tumeipata nafasi ya kuja kuishi na Giant kama Giant. Nipo naye hapa, tutapiga naye story kwa kile ambacho tunachokiona kwenye peji baadhi ya wasanii ambao inasikika kwamba bwana kuna vurugu la bimdada ambaye anajulikana kama Sabrina, lile la kwake ambalo yeye na jamaa ambaye anafahamika kama Frank Show pamoja na Bob GM. So tukaona kwamba sio mbaya, ngoja tuje tuishi naye kwa kile ambacho labda yeye anaweza akazungumza kama vile ushauri na kile ambacho kimetolewa na wasanii wa hapa nyumbani. Bwana vipi hali?
Shwari kaka.
Wakati zinaenda.
Mdogo mdogo tu.
Mambo mengine anasemaje, mbona unyonge sana?
Sio kuna cha kuongea, kuna cha kufanya kwa sababu mambo ambayo yanaendelea mtandaoni yamezidi kutufanya sisi tupoe hivi. Kwa hiyo tuna usemi.
Sawa, kwako wewe kile ambacho kilitokea, ingekuwa ni wewe Giant ambaye tusema kwamba ujauzito ulikuwa wa kwako, alafu ikaja kuwa bwana mtu mwingine amejitokeza ghafla kusema kwamba mtoto ni wa kwangu, kwako wewe yani ungezungumza kitu gani wewe kama wewe?
Kwanza ni kitu ambacho sio kizuri. Haiwezekani wewe ugharamie kila kitu na kabla hata yote mlikuwa mnakutana na ukaamua kunifuata ukaniambia kwamba ujauzito ni wangu, alafu itokee tu yaani ghafla bin vu chambo cha DJ Mark, alafu sketi kuna baba mwingine wa mtoto ajitokeza na akamchukua mtoto moja kwa moja. Kwa hiyo hicho kitu hata angekuwa ni wewe usingejisikia vizuri. Kwa hiyo moja kwa moja nasema kwamba Sabrina kuna mistake alifanya. Yule ni mwanamke, anatakiwa aangalie, na yule ni mtoto. Watoto wengi wao wanakufa kutokana na mambo ya miashi. Wabembe, nikisema miashi Wabembe wanaelewa. Kwa hiyo kwanza wanaweza kumletea mtoto matatizo, alafu cha pili anajiletea effect mwenyewe kwa watu ambao anaishi nao. Sio kila mtu anayempenda mtu. Kwa hiyo kutokana na mambo ambayo amemfanyia Frank Show ni mambo mabaya sana. Mimi nipo upande wa Frank Show na siwezi nikakaa upande, siwezi kuwa upande wa watu ambao wapo na Mr. Pimbi. Kwa sababu gani? Upande wa Mr. Pimbi kule wanaamua kutumia jina na hela kwa kuaminisha kwamba mtoto ni wa kwao, lakini uhalisia siku zote unaishi. Nadhani kuna voice ya Frank Show ambayo ilivuja akiongea na Sabrina akamuuliza kwamba huyo mtoto ni wa nani? Sawa. Au hiyo mimba ni ya nani? Sabrina alichokijibu kwamba mimba ni ya kwako. Na nakumbuka hata mara ya mwisho polisi ilikuja kumchukua Frank. Wajomba wa kila siku, kila baada ya siku mbili walikuwa kuja kudai hela ya matumizi kwa Frank. Leo tunajua kusikia kwamba mtoto wa nani? Bob GM. Sasa ni vitu ambavyo wavimaintain, yani najaribu kuvilinganisha lakini haviingii kichwani. Na ndio maana leo mmenikuta nimepoa. Kwa sababu gani? Bobo mtoto kuwa na pua kubwa sio kwamba eti ndo wa kwako, hapana. Hata Sabrina mtoto anaweza kumfanana mama. Sabrina ana pua kubwa, fupi. Ule mtoto anabadilika siku zote. Nimewambia hivi, baada ya mwezi mmoja njooni mnioji, mtaniambia mtoto ni wa nani. Mtoto waga anabadilika, yaani mtoto waga kama amezaliwa hivi, waga anabadilika siku baada ya siku, siku baada ya siku. Kwa kama kwa muda mnaona mtoto ni wa Bobo, poa, mimi sijakataa. Lakini nawaambia mtoto ni wa Frank. Kwanza na matukio ambayo yalianza kabla ya mtoto kuzaliwa na uhalisia ambao utakuja kutokea baadaye mtoto kubadilika sura. Mtaniambia JAYANTI alisemaga hichi kitu.
Kwa hiyo kwa upande wako wewe unahisi kwamba mtoto amefanana mama yake, ndio maana watu wanakuja kulinganisha kwamba mtoto ni wa Bobo.
Umeuliza vizuri. Kwa sababu gani? Ukiangalia pua ya Sabrina na pua ya Bobo, sawa? Yaani havina utofauti mkubwa sana. Frank kweli tunakubali Frank ni mwembamba na ana asili ya pua ndefu. Lakini ukimwangalia Sabrina vizuri na yeye ana pua fupi afu sio kubwa sana. Kwa nini watu wanasema mtoto ni wa Bobo? Ile pua. Na siku zote mtoto anaweza kumfanana mama au baba. Mimi na uhakika yule mtoto anamfanana Sabrina. Ndio maana nawaambiaje, baada ya mwezi mmoja kupita mtaniambia majibu, mtoto ni wa nani.
Lakini Mr. Pimbi anakazia kwamba wewe mtoto ni wa kwetu, mtoto ni wa kwetu nini. Nasikia mtoto sasa hivi kapangwa Mr. Pimbi. Yeah.
Kwako wewe baada ya kusikia kwamba bwana amekuja CEO wa Kirui Bisoshi, baada ya kuzungumza kwamba bwana nyie wote ambao mnazungumza mtoto ni wa Bobo na wamefanya zile gharama, kwako wewe ulijisikiaje au ulipata picha gani baada ya wewe kusikia hiyo?
Kwanza mimi sishangai sana. Na pale kuna siasa ambayo inaendelea, kitu ambacho watu hawajui. Swala la Mr. Pimbi kuanza kujipendekeza kwa Bobo na kuanza sijui nitatoa gharama zote, sijui alitoa, sijui hakutoa, sielewi. Lakini na hakika alitoa. Kuna sasa pale ambapo Mr. Pimbi anaitumia kwa ajili ya kumrudisha nani? Yaani lengo lao kubwa pale Kirui ni kumrudisha nanili Bobo GM Kirui. Na ndio maana aliamua kuchukua majukumu ya kugharamia kila kitu ambacho kinahitajika kirudishwe upande wa familia nani? Na Frank. Lengo nini? Baada ya gharama zote Bobo GM asijiulize sana wala asifikirie sana kurudi wapi? Kirui. Yaani lengo ambalo linapangwa sasa hivi ambao ni mkakati ambao uliopo na watu bora siri sasa nataka mjue. Yaani zote wakawa naongea vitu ambavyo vipo. Lengo la Mr. Pimbi ni kumrudisha Bob GM Kirui Bisoshi. Baada ya kuona Bobo bado ana kitu, ana talent kubwa ambayo akifanya kazi zitaenda sana. Kwa kupitia mtoto au kupitia gharama ambazo zinahitajika zirudishwe, kaamua awe kipaumbele yeye, kwa sababu atakapokuja kumwambia Bobo, oa, nataka tufanye kazi tena pamoja na turudi kwenye kazi, Bobo GM asijifikirie sana. So hiyo inaweza kuwa kodi mojawapo ya Bobo GM kurudi wapi? Kirui Bisoshi.
Lakini kuna moja ambalo yeye alizungumza kuhusiana kwamba bwana yeye na Bob GM ni ndugu. Ni ndugu kabisa, ndugu wa familia.
Kwa ndugu upi? Kwa ndugu upi? Mimi namjua Bobo GM kabla ya Nyago Man ambaye ni Mr. Pimbi. Umeona? Sasa anapokuwa anaanza kuleta undugu ambao haupo au urafiki. Wenye urafiki poa tu hatujakataa, lakini kwenye undugu ambao anautafuta ni uongo. Umeona? Bobo GM sio mshimu muma. Umeona? Yeye Mr. Pimbi ni mshimu muma. Bobo GM mimi nimeishi naye hata kabla sijawa bodyguard wa Follow, na yeye hajawa hata msanii wa Mr. Pimbi. Kwa hiyo huo ndugu ambao anautafuta kwa kumrudisha Bobo GM sidhani kama ataweza. Bora tu ajishushe na kama ni mikataba tena ifanyike, kazi iendelee, lakini sio kwa kuleta undugu mtandaoni au kujipendekeza mtandaoni kama ni ndugu yake ili arudi. No, hapana. Wasitaki kumtumia mtoto kama fursa. Umeona? Na yeye nishamuona Mr. Pimbi anataka atumie fursa ya mtoto kama njia ya kumrudisha Bobo GM wapi? Kirui. Umeona? Ndio mchongo huo.
Kitu gani ambacho unaweza kumwambia yeye kama Bob GM kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, na hilo labda alikuwa alioni na linakuja kutokea na linaweza kuja kutokea kwamba yeye arudishwe Kirui Bisoshi?
Mtoto anasema kwamba lisemwalo lipo na kama alipo linakuja. So ni kwamba ndugu yangu Bobo GM, Mr. Pimbi unamfahamu, ni mjanja mjanja sana afu muongeaji sana. Na njia ya mtu mfupi ni, yani njia ya mtu muongo ni fupi sana. So kama una akili, tuliza kichwa, angalia kitu gani kinaendelea. Mtu kukusupport sio kwamba eti anakupenda, hapana. Kwa mtu anaweza kusupport kwanza A mpaka Z, lakini akawa bado ni mbaya wako. So angalia lengo lake nini, akushushe, azidi kubalia kazi zako, uzidi kurudi nyuma au vipi? Je, ni wewe sasa maamuzi yako, urudi Kirui Bisoshi au kapambane kivyako mwenyewe? Kwanza mimi nakushauri uendelee mwenyewe. Kwa sababu gani? Unafanya kazi nzuri, ngoma zako zinahiti, zinaenda vizuri. So Mr. Pimbi hataki kukutumia kama mtoto mdogo, kwa sababu eti anakusaidia baadhi ya vitu, kulipia sijui pikipiki. No, hapana. Hela zina mwanzo na mwisho. So kama ni swala la kwanza sijui kugharamia, hata sisi wenyewe tunaweza kugharamia, kwa sababu kuna clip na kuna voice nimezisikia kwamba sijui mimi na hela, babangu ana hela, anasema Mr. Pimbi. So tukiona upande wa hela, Mr. Pimbi ni mdogo sana sana sana. Imefika tu anaanza kujilinganisha na hela za babake, ni kwamba yeye anajua mfuko wake ni mdogo sana. Hata babake na yeye, siwezi kuongelea sana hapa, maana baba na Mr. Pimbi ni vitu vitu tofauti. Kwa mimi nitamwongelea Mr. Pimbi. Mr. Pimbi ana hela na aache kuongea kubabaja babaja. Siku zote msanii waga babaji, siku zote waga anaongea vitu vya point, kwa sababu ukiwa msanii, ukiwa star, unajua nyuma yako kuna followers wengi ambao wanakufuatilia. Kwa hiyo unapokuwa na babaja na kudanganya watu, mara nyingi unakuwa na affect watu wengi sana ambao wanakufuatilia wewe. Kwa hiyo kama msanii unayejua unafuatiliwa kama kioo cha jamii kwa mashabiki zako, jaribu kuangalia vitu gani vya kweli uvifanye ili watu wakupokee. Yeah.
Sawa, moja ya neno ambalo unaweza ukamwambia Sabrina kama Sabrina kiupande wake, kwa sababu mpaka sasa hivi imekuwa kama vile yani ubaridi sana mwanetu Frank Cho kutembea mtaani, kwa sababu hata kimziki sasa hivi kuna moja ya Maandishi ambayo ameweka status amesema kwamba mwaka sawa, na ameposti hata Facebook amesema kwamba mwaka umemjia vigumu sana, yani kuna changamoto ambazo zinakuja. Kwako wewe unawezaje kumwambia Sabrina kuhusiana na ile ambalo lilitokea hapa?
Kwanza kajitengeneza uadui mkubwa sana wanawake wenzake. Au kitu cha pili, anamtengenezea mtoto wake mazingira mabaya atakapokuja kukua. Unajua mwana binadamu wengi waga tunapotezea vitu afu tunavitunza wapi? Rohoni. So kwa nini niliongea kabla hapa tujaanza, hatujafika hapa? Sasa kwamba sio kila mtu anayempenda mtu. Ili swala tunaweza tukasema kwamba limeisha kitu fresh, lakini kuna baadhi ya watu ndugu wa Frank wakawa bado wameelekea rohoni. Kwa hiyo unakuta kwamba anajijengea mazingira mabaya ya mtoto na uadui mkubwa kwa wanawake wenzake. So yeye kama dada yangu star mwenzetu ni kwamba hata mimba inayofuata yule ni mwanamke atazaa mtoto pia anayekuja, jaribu kuangalia baba sasa ni yupi, mtoto anatakiwa aende wapi na ataishije kutokana na mazingira ambayo unayaandaa. Kwa hiyo mimi nakushauri kwamba acha kutumia, acha ustaa. Ustaa una mwisho wake, lakini kuna baada ya ustaa kuna maisha mengine ambayo tayari utaenda kuwa mama na familia yako. Ingependeza sana leo hii tunakuona upo na Frank Show, upo na familia yako, lakini kwa sababu ya hela na jina vimekupagawisha, umeamua kwenda kupeleka mtoto wa watu kwa watu wengine. So tunakupenda, tuja kuchukia, lakini kwa maamuzi uliyoyafanya wakati huu umechukiza watu wengi sana. Kwa hiyo jirekebishe. Yeah.
Kuna moja ya kauli ambazo pia lilisikika ya kwamba bwana, mimi nawatafuta sana, ni kipindi ambacho kilikuwa kipindi cha sherehe. Aliamua mpaka kufika kwao na Frank Show kwenda kutaka kuzungumza kitu. Kwako wewe kama gisi unavyoelewa industry hapa kwetu nyumbani, lile pia linafaa mtu kutoka hapa kufuata mtu mpaka nyumbani kwao, alafu anaenda kama kishari?
Kwanza ule ni ujuaji na ni upumbavu. Yeah. Upande wa Frank kuna mtu ambaye alileta fujo zozote, lakini yeye aliamua kutumia ubabe na ujanja wake na akili zake mbovu anazozijua yeye, akachukua pikipiki watu nini hadi pale kwao. Hadi kuna kauli alizungumza kwamba sijui dogo mwambieni dogo sijui ale miogo sana sijui ni nini. Kwa naweza kusema kwamba ni baadhi ya ujinga ambao yeye mwenyewe anazidi kujijengea. Kwa sababu gani? Ustaa wake hasitaki kuvukisha kwenye mipaka mingine ambayo haitaki kufika mahali fulani. So kuna ustaa anatakiwa ufanye, yani unajua hata na ustaa una mipaka yake. Sasa sio kwa ustaa unafikisha hadi kwenye mambo ya sheria ama unajua wabembe na mambo mengi, ukashangaa kesho akishukutwa hapo je, Mr. Pimbi akapata shida. So aache mambo kama hayo, sio vizuri sana, sio vizuri sana kuanza kuvuka mipaka kwa sababu wewe ni star mkubwa. Lakini sio star mkubwa eti kwangu, no, ni star mkubwa kwa mashabiki zake na watu ambao wamemzunguka, lakini kitu alichokifanya kutoka kwao au kutoka kwenye kundi la Kirui kumfuata Frank Show alikosea sana sana.
Kuna moja ya vitu ambavyo tunaviona pia kwenye hatua zile za muonekano wa kimaendeleo kwake, naona kwamba umekuwa mkubwa kwenu nyinyi, kama vile kuna mambo ambayo imejifunga kidogo. Wawezaje kuwaambia watazamaji wa WA kuhusiana na hili pia?
Muonekano kiaje hapo sijaelewa.
Jua hapa kuna hii industry hapa nyumbani, kuna wale ambao wanaonesha maendeleo kama vile mtu akinunua kitu anafanya vitu vikubwa zaidi sana. So lakini kwa upande wenu naona kwamba bwana huku kama vile kumeadimika sana. Labda kuna kipi ambacho unaweza ukawaambia watazamaji wa WA?
Kwanza unajua nini? Maisha ya mtandao kila mtu anayaweza. Sawa? Na swala sijui la kununua kitu na kuweka online kila kitu mtu aone, inawezekana sana. Sawa, hatujakataa sisi ni watu ambao kidogo kwenye mambo ya kununua vitu afu tutangaze online sijui watu waone watu wetu nini. Hapana. Yule maisha ambayo amejichagulia kina Feko Mara tunawaona, sio yeye tu. So tukiachana hilo swala kwanza, juzi hapa nimekumbuka juzi kuna simu ambayo ana trend nayo sana, ana post sijui na simu na nini. Umeona? Yaani katika masuala ambayo Mr. Pimbi alikuja kujiaibisha na kuja kujiaibisha mbele ya followers wake ambao wanamfuatilia, ni kuanza kuringia simu za wanawake. Wewe star mkubwa unayejua ni star mkubwa, unafanya kazi kubwa hapa kambini, unaweza kwenda kuringia vitu vya wanawake, sijui wewe unamiliki simu, mwenye simu kama hii hapa kambini hayupo, na kama yupo ajitokeze. No, simu ya mwanamke ambaye ametokea Marekani. Huyo dada anaishi lakini na uhakika amesharudi Marekani. Alipokuja kutembea, Mr. Pimbi akajaribu kuwa na ukaribu naye na aliweza kuwa na ukaribu naye, lakini alichokuja kufanikisha ni kwamba kuchukua ile simu na kuanza kuimiliki na kuanza kuitambia kwa watu. Bora ingekuwa ni kitu ambacho amekihangaikia tukajua Mr. Pimbi amehangaikia hichi kitu, lakini kwamba kuringia vitu vya wanawake ambavyo Tunajua ni kitu ambacho ni cha mwanamke, yaani ametoka kabisa dukani, ni kitu ambacho sidhani kama kinaweza kafika kwangu na kikaingia kwenye akili yangu, no. Mr Pimbi katika mistake aliyoifanya ni kuringia vitu vya wanawake. Wewe msanii mkubwa unayejua, unajua utafuta hela, kwa nini huwezi kuringia vitu vya wanawake? Mashabiki zako wajifunze nini kupitia wewe? Kwa hiyo jifunze na hiyo ni mistake moja hapo ambayo umeifanya sana mwaka huu na au kati mwezi huu 2020 na ngapi? 20 ngapi?
26.
26. Mistake uliyoifanya kubwa ni kuanza kuringia vitu vya wanawake. Yeah.
Moja ya ushauri mkubwa ambao unaweza ukamwambia kuhusiana na hilo pia, kwa sababu labda kuna wale ambao hawajafahamu kindakindaki kuhusiana na hilo. Moja ya ushauri kubwa wa kwako wewe JAYANTI kama
Kabla ya ushauri ni kwamba msanii wenu ambaye mnamuita Mr Pimbi, nyinyi mnamuita Nyago Man. Sawa? Ushauri mkubwa sana kwake, aache kuringia vitu vya wanawake kwa sababu yeye ni mtafutaji. Kama yeye ni mtafutaji, basi aringie vitu anavyovitafuta yeye kwa jasho lake, sio kuanza kuringia vitu vya wanawake. Kwa sababu gani? Ukianza leo kudanganya watu kwamba sijui na kitu fulani ambacho mwenyewe hujakihangaikia, basi hata watu ambao wanakufuatilia wewe, maana unajua ukiwa msanii watu wengi wanaiga maisha yako. Umeona? Kwa nini usiige maisha ya kweli ili watu wazidi kupambana kwa maisha ya kweli ambayo unayatengeneza? Kwa kama yeye ameanza kutengeneza maisha ya uongo, kuna tatizo kubwa ambalo linakuja hapo mbeleni kwa mashabiki zake. Basi na wenyewe pia hivyo hivyo wataanza kuringia maisha ya wanawake ambao wanawabeba. Watakuja wote, watakuja kwa kina Mario. Neno Mario ni mwanaume ambaye anabebwa. Kwa hiyo Mr Pimbi, jiangalie vizuri ndugu yangu, usije kwa Mario. Wewe ni mtafutaji, pambana, ringia kitu ambacho umekihangaikia mwenyewe, na ndo uhalisia wa mwanaume siku zote ndugu yangu. JAYANTI, sina mengi ya kuongea, ni kama hayo tu ambayo nimesema leo, na siku nyingine tutaongea mengine zaidi.
Bwana, nafikiri umesikia kile ambacho amezungumza JAYANTI kama JAYANTI. So naweza nikasema kwamba bwana, ulikuwa nami Suma Kimwanya. Tutazidi kufuatilia mengi kwa sababu tuwe kwa ajili yako, ili kitu ambacho tunakiomba kikubwa zaidi, shusha comment kwa kile ambacho tunachokifanya, kwa sababu tujue kwamba tupo pamoja zaidi sana. Bwana, naweza nikasema tutakutana kwa wakati mwingine.